Pendeza sana.
Thank you.
Okay, umekuja kwa Toss kwa sababu ya ushemeji tu au kuna jambo lingine nyuma ya pazia?
Tumekuja kwa ajili ya kumsupport rafiki yangu Tos au Shem wa Taifa, Shem Tos ya tupo kwa ajili ya kumsupport na event yake ya leo.
Okay. Umekuwa na mahusiano na mwanafamilia yoyote wa Toss hadi katokea huo ushem na ukaribu?
No bana, ni kazi tu, haijawahi tokea uhusiano gani kama sijakuelewa.
Aha. Wa kirafiki au kimapenzi?
No, kirafiki.
Kuna kipindi tushawahi kusikia ulikuwa karibu sana na Diamond.
Not really, sio kweli.
Sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli jamani.
Wewe ukaribu wako na Toss ulianza lini? Kwa sababu tunakumbuka kwenye birthday ya Mama Dangote, Diamond alisema Toss ndo kuwadi wa familia. Sasa wewe urafiki wako na Toss ulianza lini?
Astaghfirullah jamani. Jamani, Shem Toss kuna muda apewe sasa nafasi yake. Watu wasimsingizie tu sijui nini. Mimi kiukweli ni rafiki yangu, alafu nimefahamiana naye, mimi nimeanza muziki 2022.
Sawa.
Toka muda huo mpaka sasa ndio yani nimefahamiana naye toka 2022 mpaka sasa hivi ni marafiki. Hamna ushemeji wala sijui nini, no way. So kweli.
Wako nini unamuita shemeji?
Shimo wa Taifa, so watu wanamuita hivyo. Na mimi kwa nini nitaachaje kuita? Yeah, na mimi naita hivyo hivyo.
Kwa nini yeye awe shemu wa taifa?
Anaitwa hivyo ila mimi rafiki yangu.
Okay. Sasa hivi naona umekuja peke yako hapa. Gachi, kwani wewe unaga mpenzi tangu ulivyoibiwa mpaka leo?
No, mimi sijawahi kuwa na mpenzi.
Hujawahi?
Sijawahi kuwa na mpenzi.
Kweli? Hujawahi?
Mimi si kwanza sina mpenzi. Sijawahi kuwa na mpenzi. Sifikiri kuwa na mpenzi na sina mpenzi. Wewe ushawahi kuniona kwenye tukio lolote niko na mpenzi?
Sijawahi, lakini nakumbuka
Mahali popote. Let's say that time yani mahali popote tulipokutana na wewe au kwenye tukio langu lolote ushawahi kuona mpenzi?
Hapana.
So mimi niko mimi kama mimi unavyoniona, sijawahi kuwa na mpenzi, sina mpenzi wala hata sijui mapenzi. Yeah.
Kweli.
Sijui mapenzi, sijui hata mapenzi ni nini.
Tunatamani kuona wasanii wetu mkiwa mko na amani. So naomba nikuulize hili swali kwa faida ya Watanzania wote ambao wanapenda kuona vijana wao wakiishi kwa amani. Wewe na Yammi mmeamaliza au bado ugomvi ni ule ule?
Umesema kama Santos ameshafika? Umesema kama
Nimeuliza wewe na Yammi mmeamaliza au bado?
Idi Santos ni rafiki yangu, ni shemeji tena. Idi Santos ni rafiki yangu.
Kweli.
Yeah.
Diamond anakuja hapa.
Wow.
Nakuuliza, Diamond anakuja?
Mimi nikajua mimi na wewe tunakuwa excited. Sijui.
Hujui. Aliyekununulia Range yuko wapi?
Mimi sijanunua range na mtu. Nimejinunulia mwenyewe.
Kweli.
Hakuna mtu aliyenunulia range jamani. Asitokee mtu akadanganya watu kuna mtu kanunulia range. Na hata kama kuna sehemu niliwahi kuongea, labda I was mistaken. Labda niliongea kimakosa, lakini sijanunuliwa range na mtu. Sio tu range, sijawahi kufanyia kitu chochote kwenye maisha yangu na mtu yoyote. Uoga napambana mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe. Yes. So no one else behind my yes.
Kuna mwingine. Okay. Kingine ambacho nilitamani kujua, hivi ulishawahi kuongelea issue ya kumrudishia diwani pesa kweli kwenye interview yoyote?
Diwani gani? Diwani gani?
Tulirudisha wewe hela ya tiketi ya ndege.
Ipi? Ipi?
Bana, Gachi.
Kama ulikuwa hutaki, kwa nini uchukua hela ya mtu mpaka kuichukua?
Kwa nini wewe kama ulikuwa hutaki ukakubali kuchukua hela tiketi ya ndege, kwa nini ulifanya vile?
Sielewi mnaongelea nini?
Alafu tena ni dharau, alikuwa amekwambia umtumie na
Mimi sijui mnaongelea nini.
Alafu kurudisha hela ya mwanaume ujue ni dharau, Gachi. Kwa nini unaonesha dharau kiasi kile?
Hela gani? Yaani haki ya Mungu sijui hata mnaongelea nini. Kweli. Kwani kuna nini? Eh?
Saudi
Sijui mnaongelea nini? Yaani mimi kuna nini kwani?
Kuna kulikuwepo na zile voice ambazo zilivuja za kwamba wewe ulikuwa unaongea na mheshimiwa ukamrudishia pesa zake.
Kuna mtu amekuja hapa. Voice gani? Mimi. Mimi. Hapa mtakuwa mnanisingizia jamani.
Okay.
Mimi nasingiziwa vitu vingi lakini hii sasa too much. Hapo mtakuwa mnanis mimi.
wewe sio kurudisha hela.
Mimi mtu akinizingua, mimi mtu akinizingua narudisha hela, lakini mimi mnachokiongelea sikielewi, sijui.
Ukaweka tena na ya kutolea juu. Ulivyo na dharau ukamwekea na ya kutolea.
Mimi au Gachi B.
Gachi. Hivi wewe Gachi anayekuonga anatoka wapi? Mbona kama dharau zimezidi? Mheshimiwa. Eh?
Nimekwambia nipo single. I'm single.
Okay. Vijana wetu wamesikia uko single, wasanii wenzio wamesikia uko single. Sasa hivi msanii ambaye anatamani kuteka moyo wa Gachi azingatie nini?
Mahusiano au mtu ninayehitaji nayetamani kuwa naye.
Yani mtu kijana sasa hivi ambaye anamuona Gachi binti mzuri nataka kuwa naye azingatie nini?
Sijui ni vitu vingapi, siwezi kuhesabu. Ila nahitaji mahusiano au mwanaume mwenye hekima, mwenye busara, mwenye huruma, mwenye utu, mwenye upendo na mcha Mungu.
Okay.
Yes. Hayo mengine pesa, utafutaji pesa mimi ninayo.
Pesa.
Utafutaji tutatafuta wote. Ukiwa leo una, kesho mimi sina. Yes.
Asante sana bwana.
Asante.
Nakushukuru.
Okay.
Pendeza sana.
Thank you.
Okay, umekuja kwa Toss kwa sababu ya ushemeji tu au kuna jambo lingine nyuma ya pazia?
Tumekuja kwa ajili ya kumsupport rafiki yangu Toss au Shem wa Taifa, Shem Toss ya. Tupo kwa ajili ya kumsupport na event yake ya leo.
Okay. Umekuwa na mahusiano na mwanafamilia yoyote wa Toss hadi katokea huo ushem na ukaribu?
No bana. Ni kazi tu. Haijawahi tokea uhusiano gani kwanza sijakuelewa.
Wa kirafiki au kimapenzi?
No.
Kuna kipindi tushawahi kusikia ulikuwa karibu sana na Diamond.
Kirafiki. Not really, sio kweli.
Sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli jamani.
Wewe ukaribu wako na Toss ulianza lini? Kwa sababu tunakumbuka kwenye birthday ya Mama Dangote, Diamond alisema Toss ndo kuwadi wa familia. Sasa wewe urafiki wako na Toss ulianza lini?
Astaghfirullah jamani. Jamani Shem Toss kuna muda apewe sasa nafasi yake. Watu wasimsingizie tu sijui nini. Mimi kiukweli ni rafiki yangu, alafu nimefahamiana naye, mimi nimeanza muziki 2022.
Sawa.
Toka muda huo mpaka sasa ndio yani nimefahamiana naye toka 2022 mpaka sasa hivi ni marafiki. Hamna ushemeji wala sijui nini, no way. So kweli.
Wewe kwa nini unamuita shemeji?
Shimo wa Taifa, so watu wanamuita hivyo. Na mimi kwa nini nitaachaje kuita? Yeah, na mimi naita hivyo hivyo.
Kwa nini yeye awe shemu wa taifa?
Anaitwa hivyo ila mimi rafiki yangu.
Okay. Sasa hivi naona umekuja peke yako hapa. Gachi, kwani wewe unaga mpenzi tangu ulivyoibiwa mpaka leo?
No, mimi sijawahi kuwa na mpenzi.
Hujawahi?
Sijawahi kuwa na mpenzi.
Kweli? Hujawahi?
Mimi si kwanza sina mpenzi. Sijawahi kuwa na mpenzi. Sifikiri kuwa na mpenzi na sina mpenzi. Wewe ushawahi kuniona kwenye tukio lolote niko na mpenzi?
Sijawahi, lakini nakumbuka
Mahali popote. Let's say that time yani mahali popote nilipokutana na wewe au kwenye tukio langu lolote ushawahi kuona mpenzi?
Hapana.
So mimi niko mimi kama mimi unavyoniona, sijawahi kuwa na mpenzi, sina mpenzi wala hata sijui mapenzi. Yeah.
Kweli?
Sijui mapenzi, sijui hata mapenzi ni nini.
Tunatamani kuona wasanii wetu mkiwa mko na amani. So naomba nikuulize hili swali kwa faida ya Watanzania wote ambao wanapenda kuona vijana wao wakiishi kwa amani. Wewe na Yammi mmeamaliza au bado ugomvi ni ule ule?
Umesema kama Santos ameshafika? Umesema kama
Nimeuliza wewe na Yammi mmeamaliza au bado?
Idi Santos ni rafiki yangu, shemeji tena. Idi Santos ni rafiki yangu.
Kweli?
Yeah.
Diamond anakuja hapa?
Wow.
Nakuuliza, Diamond anakuja?
Mimi nikajua mimi na wewe tunakuwa excited. Sijui.
Hujui. Aliyekununulia Range yuko wapi?
Mimi sijanunua Range na mtu. Nimejinunulia mwenyewe.
Kweli.
Hakuna mtu aliyenunulia Range jamani. Asitokee mtu akadanganya watu kuna mtu kanunulia Range. Na hata kama kuna sehemu niliwahi kuongea, labda I was mistaken, labda niliongea kimakosa, lakini sijanunuliwa Range na mtu. Sio tu Range, sijawahi kufanyia kitu chochote kwenye maisha yangu na mtu yoyote. Uwaga napambana mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe. Yes. So no one else behind my yes.
Okay. Kingine ambacho nilitamani kujua, Hivi ulishawahi kuongelea issue ya kumrudishia diwani pesa kweli kwenye interview yoyote?
Diwani gani?
Eh?
Diwani gani?
Si ulirudisha wewe hela ya tiketi ya ndege?
Ipi?
Eh?
Ipi?
Ah, bana, Gachi.
Sasa kama ulikuwa hutaki, kwa nini uchukua hela ya mtu mpaka kuichukua?
Eh? Eh. Kwa nini wewe kama ulikuwa hutaki ukakubali kuchukua hela tiketi ya ndege, kwa nini ulifanya vile?
Sielewi mnaongelea nini?
Alafu tena ni dharau, alikuwa amekwambia umtumie na kutolea
Mimi sijui mnaongelea nini.
Alafu kurudisha hela ya mwanaume ujue ni dharau Gachi. Kwa nini unaonesha dharau kiasi?
Hela gani? Yaani haki ya Mungu sijui hata mnaongelea nini.
Eh?
Kweli.
Sasa tukushukuru.
Kwani kuna nini? Eh?
Eh?
CIG tukushukuru.
Sijui mnaongelea nini? Yaani mimi kuna nini kwani?
Kuna kulikuwepo na zile voice ambazo zilivuja za kwamba wewe ulikuwa unaongea na mheshimiwa ukamrudishia pesa zake.
Kuna mtu amekuja hapa. Voice gani? Mimi. Mimi.
Yeah.
Ah, hapa mtakuwa mnanisingizia jamani.
Okay.
Mimi nasingiziwa vitu vingi lakini hii sasa too much. Ah, hapa mtakuwa mimi. Ah.
Wewe sio kurudisha hela.
Mimi mtu akinizingua, mimi mtu akinizingua narudisha hela, lakini mimi mnachokiongelea sikielewi, sijui.
Ukaweka tena na ya kutolea juu, ulivyo na dharau ukamwekea na ya kutolea
Mimi au Gachi B.
Gachi. Hivi wewe Gachi anayekuonga anatoka wapi? Mbona kaa dharau zimezidi mheshimiwa? Eh?
Nimekwambia nipo single. I'm single.
Okay. Vijana wetu wamesikia uko single, wasanii wenzio wamesikia uko single. Sasa hivi msanii ambaye anatamani kuteka moyo wa Gachi azingatie nini?
Mahusiano au mtu ninayehitaji nayetamani kuwa naye.
Yani mtu kijana sasa hivi ambaye anamuona Gachi binti mzuri nataka kuwa naye azingatie nini?
Sijui ni vitu vingapi, siwezi kuhesabu. Ila nahitaji mahusiano au mwanaume mwenye hekima, mwenye busara, mwenye huruma, mwenye utu, mwenye upendo na mcha Mungu.
Okay.
Yes. Hayo mengine pesa, utafutaji pesa mimi ninayo.
Pesa.
Utafutaji tutatafuta wote. Ukiwa leo una, kesho mimi sina. Yes.
Asante sana bro.
Asante.
Nakushukuru.
Okay.